Hi, habari zenu, hope mko poa, karibuni katika channel yangu. Naomba mlike, msubscribe, mshare, mcomment. Leo tunapika katlesi ya mayai. And hapo nimeichemsha mayai manne na nikachemsha viazi kilo 1. Tuko familia ya watu watano, hope itatutosha. Ikiwa familia yako ni wengi, unaweza ongeza mayai na viazi pia. Sasa hapo na bonda bonda. Nikisha ibonda bonda vizuri, unahakikisha umetoa toa zile madonge madonge. Naongeza dania, nikaongeza na kitunguu ambayo nimekatakata vidogo vidogo na spices, paprika, jumbo and curry powder na inaitwaje hiyo nyekundu, na pilipili ukitaka pia unaongeza. Mimi watoto wanakula si, kwa hiyo sijaweza kuongeza pilipili. Kwenye bakuli naye nimeweka kikombe kimoja cha unga, paprika, black pepper kidogo na chumvi kidogo. Sijazi chumvi kwa sababu zile viazi yako umeweka chumvi, hakikisha chumvi umeweka kiasi. Hapa naikoroga na maji baridi, nahakikisha nimetoa hiyo yote madonge madonge, naichapa vizuri. Kisha baada hapo nishamaliza, ishakuwa tayari sasa. Mikono nimeosha vizuri, usije ukaniambia mkono vaa gloves sijui nini na nini. Mkono wangu ni safi na nimeosha. Nimechukua kaviazi kadogo, nikachukua ile mayai, nikaweka ndani, sasa nikaifunika vizuri, na uhakikisha umefunika vizuri isikuwe na mwanya hapo. Ukiacha mwanya hapo, viazi yako itapasuka na mafuta itaingia ndani. So unahakikisha umeifunika vizuri, umeikava. Maona vile ninavyofanya, ukifanya hivi itatokezea vizuri, lakini ukihakikisha ukisema unafanya fanya tu hivyo without kufunika vizuri, mafuta itaingia ndani na haitakuwa nzuri. Hapo nafanya video kidogo spidi, yote nitamaliza nikiwa nafanya tu hivyo. Hii ndio ya mwisho. Kisha baada hapo naitumbukiza kwenye nini, imetokezea madonge manne makubwa makubwa. Wewe ukitaka unaweza kata hiyo mayai mara mbili, ufanye two pieces. Nimeweka kwenye ile bata ya unga na dania. Moto na upika nao si moto mkubwa, ni moto wa kiasi, medium heat. Naitumbukiza moja baada ya moja. Unaona natumia moto kidogo, medium heat. Ukitumia moto mingi naye itachomeka. Kwa juu itakuwa mbichi na ndani nayo itakuwa inakusumbua. So hakikisha umefanya moto wako wa katikati. Hope umenielewa mpaka hapo. Ndio hiyo imeiva side hiyo ingine naigeuza. Kisha geuza side yote mbili. Itakuwa imeiva vizuri. Na watoto wanapenda sana ajabu. Unaweza fanya breakfast, unaweza fanya supper, unaweza fanya lunch. Unaweza pikia chips kando kidogo, unaweza pikia sausage kando kidogo, watoto wanapenda sana. Imeiva sasa naitoa kwenye moto. Imetokezea madonge manne peke yake kwa sababu mayai yangu yalikuwa manne. Ukitaka unaweza ongeza mayai ikiwe mingi. Hapo mimi niko kukata, wacha tuone ndani ilivyotokezea maridadi. Ndio hiyo, wao, imeiva vizuri sana. Uko na kapilipili yako hapo kando, sausage nini, anything unaweza kula nayo. Hadi kufikia hapo, naomba msisahau ku like, ku comment, ku share, ku subscribe na kushare kwa wenzenu ili wapate kufaidika. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nawatakia kila la kheri. Kwaherini.